Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze, rafiki yangu, ndoto tano kwamba roho ya majini mahaba au mizimu ya ukoo inakufuatilia sana. Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani, ndipo Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6, Mungu mwenyewe anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote. Yeye anasema nitazungumza naye wazi wazi. Kwa hiyo ndoto hizi si ndoto za kupuuza. Ndoto ya kwanza, unashangaa unazini mara kwa mara ndotoni, na unazini na ndugu au mtu wa jinsia moja au mtu wa jinsia tofauti. Ukiona hizo roho zinakufuatilia, ina maana ni roho za majini mahaba, lakini pia ni maroho ya mizimu yanayokuwa yanatelenga kukuondolea ile neema au kukuletea uharibifu au kufunga maisha yako au ndoa yako au hatima yako. Lakini ndoto ya pili ni mara kwa mara upo kijijini kwenu au nyumbani kwenu kwenye ukoo ulikozaliwa, labda unakuta upo unazurura kijijini au upo kwenye shamba au choo cha kijijini, au unashangaa wewe upo ndani ya nyumba ya kijiji. Yaani unashangaa wewe maisha yako yote ni mazingira ya kijijini kwenu au nyumbani kwenye nyumba ile ya kijijini kwenu. Ukiona hayo yanaendelea mara kwa mara ndotoni, jua basi ni roho chafu ya uharibifu ya kurudisha nyuma maisha yako na kufunga hatima. Tatu ni mara kwa mara unakula chakula kijijini kwenu, labda unakuta ni kikao au ni watu wanaandaa chakula. Ina maana ni roho zote za giza zinazotaka kuharibu neema ya Mungu, lakini pia kuvunja na kuharibu baraka. Ukisoma Yohana 10:10, shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu anakuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ndoto ya nne, unaota una kiss au unambusu mtu usiyemjua. Kubusu kimahaba au kukisi na mtu usiyemjua, ina maana ni roho zinazokufuatilia ili ziibe hatima yako. Wengine mbali na kukisi, wengine unashangaa labda unamshika yule mtu, unashangaa hadi unaachilia kama kujichua fulani. Hayo yote ni maroho machafu yanayolenga kuharibu utukufu wa Mungu aliyouachilia ndani yako, kukurudisha nyuma. Ndio maana mtu unaweza ushangae ameanza kustawi, kufanikiwa, anapoota tu anazini au anakisi au anambusu mtu, unashangaa mambo yanaharibika. Lakini tano, unashangaa unafanya mapenzi na mnyama, labda unalala na bata, unalala na kuku, unalala na mbuzi na nguruwe na ng'ombe, unafanya naye mapenzi au anakufanyisha mapenzi kama wewe ni mwanamke. Hizo zote ni ishara za giza za kichawi ambazo zinakuunganisha na maroho ya uharibifu yanayolenga kuiba nuru na hatima ya maisha yako. Kwa wengi wameibiwa nuru zao na maisha yao kupitia ajenda za shetani. Sa unapoota hivi, hakikisha kama hujaokoka unaokoka, kama hujabatizwa unabatizwa. Lakini kama unaishi maisha ya dhambi, jitahidi uache maisha ya dhambi haraka. Lakini kama ni mtu ambaye hujasamehe, samehe. Ni mtu ambaye huombi, anza kuomba, kufunga, kukesha na kuishi maisha matakatifu na kusoma neno ili uweze kujitenga. Kumbuka maandiko anasema ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 15, lakini na ile sura ya 5 mstari wa 18, Yohana wa kwanza anakuambia yule anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, lakini mtu wa Mungu anajilinda na yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo haya nakufundisha ili uelewe, ujue, ufahamu, ili usikubali kuruhusu adui. Nami nakuombea roho za majini mahaba, roho za mizimu zikuachie kuanzia leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.